Maridadi kabisa, mambo imekaa murwa maridadi kabisa, inapendeza zaidi. Tuweze kufahamu ya kwamba hivi jicho la tatu linaweza likafanya nini ama ni kitu gani ambayo inaweza ikafanya nini, lakini pia kupitia jicho hili la tatu, je, ni kitu gani ambayo inaweza ikatokea pindi ambapo litakuwa limefungwa ama liko blocked? Ni vitu gani vinaweza vikatokea ama ni jambo gani ambalo unaweza ukapitia kwenye maisha yako. Hii ni channel yako pendwa kabisa ya DMendTV, kipindi hewani ni Siri. Endelea kuwa nasi, hebu subscribe. Ni kitu ambayo itakuwa imekaa poa maridadi kabisa. Tuweze kufahamu kiundani kuhusiana na swala zima ya kwamba je, ni kitu gani ambacho huwa kinaweza kikatokea ama ni kitu gani ambacho jicho la tatu basi huwa inafanya kwa binadamu pindi ambapo anakuwa ameweza kuifungua. Na hii ni kawaida kabisa kwa mtu ambaye anakuwa ameweza kufungua uwezo huu, lakini pia ni jambo ambalo siku zote huwa linatokea, na pindi ambapo kuna mwingine anakuwa amezaliwa lakini hali hii anaikuta ama anajikuta na uwezo huu na unakuwa unafanya kazi pasipo kuweza kuelewa ama kutambua, lakini ndio uwezo ambao unakuwa uko ndani yake. Sasa hebu tuweze kuangalia, je, ni kitu gani ambayo huwa inatokea hapo pindi ambapo jicho yako ya tatu hiyo inakuwa iko wazi ama tunasema inakuwa iko open. Basi jambo ambalo limekwisha fanyiwa proof ama tunasema ni jambo ambalo tayari lina ushahidi na kitu ambayo ipo wazi kabisa ni kwamba siku zote jicho la tatu ni mlango ama ndio sehemu ambayo ni kama vile dirisha la ulimwengu ule wa kiroho. Sasa kwa hiyo unaweza ukajikuta umefungua ulimwengu wako wa kiroho na ukajikuta wakati mwingine unaanza kushuhudia ama kuona vitu vya kiroho pasipo wewe mwenyewe hata kutarajia, yaani kwa sababu ya uwezo huu wa jicho la tatu kuweza kuwa wazi. Sasa kwa hiyo ni kitu ambayo unaweza ukaona kwamba kumbe ina manufaa, lakini pia kumbe usipokuwa makini inaweza wakati mwingine ikakuingiza kwenye taabu. Kwa sababu uwezo wa nguvu za kiroho inatakiwa uwe nao, lakini pia inatakiwa kwenye uwezo huo wa kiroho uwe vizuri, kwa sababu kuna vitu vingine mfano kama vile uwezo huu wa kuona mambo yale ya kiroho, usipokuwa makini ndugu yangu, ama usipokuwa na uwezo pia kwenye msimamo wa imani yako, ni kitu ambayo inaweza ikakutoa roho kwa wakati mwingine. Sasa kwa hiyo utaweza kuona ni jambo ambalo siku zote inatakiwa uweze kuwa nalo makini sana. Yaani hata kama utakuwa ni mtu ambaye tu uko hivi hivi, basi umeokoka tu kawaida, hauna uwezo wa jicho la tatu ama hauna uwezo huu, ni kwamba pindi ambapo inatokea sasa umeshaanzisha vita na shetani, basi ni kitu ambayo inaweza ikakuingiza pabaya kama utakuwa haujasimama vizuri. Sasa kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye umesimama maridadi, uwe umesimama vizuri, yani uwe hodari katika mazingira ile ya kiroho. Sasa lakini pia uwezo huu wa jicho la tatu ni kwamba inakuwa ni kitu kama vile mwendelezo wa asili fulani ambayo inakuwepo ndani yako. Yani kupitia uwezo huu wa jicho la tatu ni kwamba unakuta kuna baadhi ya vitu basi vinakuwa vikifanya kazi wenyewe, ama unakuta kuna baadhi ya mambo sasa yanaanza kuonekana yenyewe. Kwa hiyo unaweza kuona ya kwamba uwezo huu wa jicho la tatu ni kitu ambayo pia inaweza kumbe ikakupelekea sehemu ambayo we mwenyewe hukutaraji. Kwa hiyo ni kitu ambayo ni nzuri sana, yani ni nzuri sana, lakini pia inaweza ikawa na madhara machache pindi ambapo utakuwa hauko vizuri sasa. Lakini pia hii imeweza kuonyesha kwamba ni kitu ambayo inakufanya mazingira yako ya kiroho na mazingira yako haya ya kimwili yanakuwa na muunganiko sambamba. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ni binadamu ambaye unajihisi kukamilika vizuri sasa. Kwa hiyo unajikuta una uwezo ambao ni mkubwa sana, kiasi ambacho unaweza ukaanza kuona vitu ambavyo vinakuwa ni vikubwa, lakini pia vitu ambavyo ni vizito kwa binadamu wa kawaida, kama utakuwa ni mwepesi unashindwa kuvumilia. Kwa hiyo hii ni uwezo wa kiroho, lakini pia hii inasaidia sana kuweza kuwa na jicho la tatu, kwa sababu inakurahisishia wewe kuweza kumtambua ni nani rafiki, ni nani adui. Sasa kwa hiyo ni kitu ambayo unaweza ukaona ina mazingira mazuri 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 mno, ni kitu nzuri, lakini inategemea sasa na wewe hapo. Sasa hebu tuweze kuangalia basi mambo mengine ambayo yameweza kuthibitishwa kwamba uwezo huu wa jicho la tatu basi huwa unaambatana vizuri, lakini pia inaweza ikafanya kazi. Ni kwamba wakati mwingine inakufanya basi uweze kuwa ni mtu ambaye ni mwaminifu zaidi. Yaani unaweza ukajikuta imani yako imeongezeka zaidi pindi ambapo unakuwa basi na uwezo huu ama tayari uwezo huu upo. Lakini sasa pindi ambapo itakuwa imefungwa Sasa ni kitu gani ambacho kinaweza kikawa kinatokea kwa upande wako, ama ni vitu gani ambavyo vinaweza vikaanza kuonekana kwako sasa? Sasa hii kitaalamu unaambiwa kwamba wakati mwingine inaweza ikawa ni matatizo pindi ambapo inaweza ikawa imefungwa. Yaani pengine uwezo wako huu ulikuwepo wazi, alafu ghafla ukaja ukafungwa ama ukajifunga pasipo kuweza kuelewa, ama kutokana na mazingira, ama kutokana na mazingira ambayo yanakuwa pengine na ushirikina mwingi, ama mazingira yale ya nguvu za giza nyingi sana, ukajikuta uwezo huu umeondoka. Basi ni kitu ambayo inaweza ikaambatana na mambo kama yafuatayo. Basi ni vizuri kuweza kunisikiliza hapa makini zaidi, kwa sababu ni kitu ambayo nahitaji uweze kujifunza vizuri, kwa sababu uwezo huu unasaidia sana. Lakini pia wakati mwingine ukiwa umejifunga ama ukiwa umefungwa, kuna baadhi ya mambo yanaanza kuonekana kwa upande wako. Sasa jambo la kwanza ambalo linaweza likaonekana ni kwamba ni kama vile hali ya kuchanganyikiwa. Kwa hiyo usione ya kwamba kuna mtu ni kama vile anakuwa hayuko vizuri, ama kuna wakati ni kama vile unakuwa hauko vizuri. Kumbe sababu sio kwamba umechezewa labda kwenye mazingira yale mengine, ama labda umetengenezewa labda kitu ama kimbola, lakini unaweza ukakuta kumbe uwezo wako wa jicho la tatu hauko makini, yani tayari umefungwa sasa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu wewe kuweza kutambua mambo ama kuelewa mambo. Kwa hiyo unakuwa ni kama mtu ambaye umechanganyikiwa. Unaweza ukaletewa tu topic ambayo ni ndogo sana, lakini ikakuumiza kichwa, ikakufanya uchanganyikiwe, ujihisi ya kwamba basi hiyo kitu hauwezi. Na hii ni kwa sababu tayari uwezo wako wa jicho la tatu ama uwezo wako wa nguvu hii ya jicho la tatu ni kwamba tayari iko blocked ama imefungwa sasa. Lakini pia hii inakufanya wakati mwingine usiwe ni mtu ambaye unaeleweka kwenye jambo. Yani wakati mwingine unaweza ukawa unafanya kitu lakini usiamini ya kwamba kama hapo ndipo sehemu ambapo unaweza ukatulia. Yani unajikuta ni mtu ambaye hauna uhakika, ama tunasema unafanya mambo pasipokuwa na malengo, ama tunasema unafanya vitu ni kama vile mtu ambaye hujielewi. Yani leo tunakukuta hapa, kesho tunakukuta pale. Yani we kila kitu yani unakuwa unafanya fanya tu. Yani unakuwa haueleweki sasa. Yani hii ni kitu ambayo pia inasababishwa na pindi ambapo uwezo wako wa jicho la tatu utakuwa umefungwa, kwa sababu hii inakusaidia sana kuweza kutazama mambo ya mbeleni, lakini pia hii inakupa nguvu ya kuweza kujua ni nini ambacho unaweza ukafanya kwa ajili ya hapo mbeleni, lakini pia ni wapi unaweza ukazingatia, yani katika eneo moja sasa. Kwa hiyo inapokuwa imefungwa ni kwamba sasa unakuwa una lose direction, ama tunasema unapoteza ile hali ya kuwa na mwongozo sahihi katika kufanya mambo yako, lakini pia katika kuweza kufanya mambo yako. Lakini pia kuna hali fulani ambayo huwa unaanza kujisikia pindi ambapo uwezo huu utakuwa umefungwa ama umejifunga. Sasa ni kwamba sasa unaanza kukosa ule umuhimu. Unaanza kujiona ya kwamba wewe hauna umuhimu kwenye hii dunia. Sasa mimi nikuulize swali, kwani ulizaliwa hapa duniani ni kwamba wewe ulikuja bila umuhimu? Hapana, ulikuja na umuhimu wako hapa duniani, na Mungu naye alikuwa ana sababu ya kukuleta hapa duniani. Sasa ndio maana unapoona ya kwamba unahisi hali ya kuwa kama vile ni mtu ambaye hauna kazi, haujielewi ya kwamba wewe unaweza ukafanya nini kwenye hii dunia, basi tambua ya kwamba uwezo wako wa kutazama mbele ama jicho lako la tatu ni kwamba limefungwa. Kwa hiyo hata kama una kitu kikubwa ndani yako, hata kama una uwezo fulani mkubwa ndani yako, ni kwamba huu uwezo huwezi ukaona sehemu ya kuanzia ama pa kuanzishia uwezo wako uanze kufanya kazi na uanze kusambaa na hata wakati mwingine kugusa hadi mataifa, na ni kwa sababu tayari uwezo wako wa jicho la tatu umefungwa. Ni kitu ambayo wakati mwingine inatakiwa uweze kuwa makini nayo. Pindi ambapo utakuwa unaona dalili kama hizi, usiweze kuamini ya kwamba ni hali ya kawaida. Sometimes kuna mambo mengi sana yako katika hii dunia yanayokufanya uwezo wako basi usiweze kufanya kazi kama jinsi ambavyo inatakiwa. Unakuta una uwezo mkubwa, unafanya vitu vikubwa, na wewe mwenyewe unajiona kabisa mimi ni mtu ambaye nina kitu kikubwa, lakini huwezi kutafuta njia ya kupitia ama pa kuanzishia. Na hii ni kwa sababu uwezo wako wa tatu ni kwamba tayari umekwisha fungwa, ama tunasema tayari hauoni kitu. Na mbaya zaidi ni kwamba jicho la tatu Kuwa liko blocked ama limefungwa, ni kwamba huwa inaathiri hata baadhi ya malango mengine, kwa sababu hii ipo kwenye malango yale saba ambayo huwa yanapatikana kwenye mwili wa binadamu. Sasa jicho la tatu ndiyo kiungo kikubwa kabisa ambacho huwa kinaunganisha milango mingine kwa pamoja. Yaani hii ndio kama vile funguo ama tunasema sehemu ya kustata ama sehemu ambayo unaweza ukaweka funguo basi ukawasha gari na gari ikaanza kufanya kazi yote. Ndio hiyo sasa jicho la tatu. Yaani huu ni uwezo ambao ukichezewa tu ama ukiwa hauko vizuri, basi kwenye mambo mengi unaweza ukakwama, wakati mwingine ukapoteza hadi nyota yako, mvuto wako, ukaanza kuonekana ni mtu ambaye pengine haueleweki ama hautazamiki. Na hii ni kwa sababu tayari uwezo wako wa jicho la tatu hauko poa. Sasa hii kitaalamu ni kwamba pindi ambapo unakuwa umeona vitu kama hivi, inatakiwa wakati mwingine uweze kujiweka vizuri na kujiandaa vizuri kwenye mazingira yako ya kiroho. Sasa haijalishi ya kwamba wewe unakuwa upo katika misingi ya imani ipi ama uko upande upi wowote ule, basi unafanya kazi. Kikubwa inachotakiwa ni wewe kuweza kuamini. Sasa nikushukuru sana kwa time yako, niseme asante sana. Kipindi hewani kilikuwa ni Siri, na hii ni channel yako pendwa kabisa ya DMendTV, na imani ya kwamba umejifunza kitu, lakini pia umeweza kufurahia makala hii. Basi tutaendeleza na makala nyingine uweze kujifunza mambo mengi. Endelea kuwa nasi kwa kubinya hata subscribe button. Usijisikie basi hali ya kukua na kinyongo, hebu jaribu kuweza kuonyesha ushirikiano na sisi, basi na sisi tutaendelea kufanya kazi nzuri, tutakuwa tukikuletea hapa hapa kwenye chaneli yako. Sasa uendelee kufurahia kipindi, lakini pia na mambo mengine ambayo yatakuwa yakiendelea kwenye chaneli hii. Sasa niseme asante na bye bye.